Kwa tunaipata taarifa hiyo hapo baadaye. Sasa tuzamie hili ambapo wakazi wa kijiji cha Mukunike, Thika Mashariki katika kaunti ya Kiambu ambao wamekosa umeme kwa miaka miwili wanaishi kwa hofu ya kushambuliwa na majambazi na vilevile wanyamapori. Wanasema kijiji chao kinachopakana na mto Athi na msururu wa machimbo ya mawe ambayo ni makazi ya viboko na fisi kimekuwa gizani tangu mwaka 2022 wakati umeme ulipowekwa, lakini baadaye ukakatika katika hali isiyoeleweka. Wakazi hao walioshtumu viongozi wa eneo hilo kwa kutotekeleza majukumu yao, wakiomba serikali kuchukua hatua haraka ili kurejesha nguvu zao za umeme.
Chini amenyang'anywa kibeti yake. Mwingine alikuwa anaenda soko saa 11 amenyang'anywa pesa yake. Kama ni watoto wetu, unasikia mtoto alikuwa anaenda nyumbani pia amedhulumiwa. Makesi imejaa pale. Tukikuja hii mambo ingine nayo ya investors. Ma investors wengi hapa ya Mukunike wameanza kuhama. Manake mahali bila stima inarudi nyuma.
Yangu kwa ufupi ni kukumbusha Alice kazi yake, kwa sababu inaonekana amelala kwa kazi yake, na lazima mtu akilala kwa kazi yake aweze kukumbushwa. Kwa hii area yetu ya Mukunike kumekuwa viboko wanatokea masaa ya asubuhi, usiku, imekula watu, watu wameaga kwa sababu ya viboko, watoto kuchelewa kwenda shule, na ni kazi yake. Hatumuombi, tunasema awajibike, afanye kazi yake.
Kama kumekuwa na mwanga, hiyo kiboko ingetoka mtoni, ingejua hapa kuna watu, itafute njia ingine huko mtoni ipitie huko. Lakini sababu ya giza, tuko kwa giza, ndio maana kiboko anatembea katikati wetu. Sisi maisha yetu iko hatarini, hatujui mwenye anaweza kutuokoa ni nani. Yule tunajua macho yetu tumeweka na tulimuendea kwa debe tukachagua, anaitwa Alice Ng'ang'a. Tafadhali tunataka huduma hapa, tunataka stima.
Kwingineko, wakazi wanaotumia barabara ya Lolgoriani Kehancha wameelezea hofu yao wakiitaka serikali.